أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa bado tunaendelea na maudhui yetu ya 92 na 93 ya kitabu Sharh Sunna, tunaondokea kwa chapa hii iliyokuwa nayo ukurasa 220, paragrafu ya mwisho inayosema: amma idha kana isalu al-adha ila al-ghairi bighairi haqqin fahadha dhulmun wa fahadha dhulmun wala yajuzu wa hadha huwa makru al-makhluqin. Kama tulivyoanza darasa hii wiki iliyopita tulipozungumzia kadhia ya makru, tukasema kuna makrun aina mbili, makrullahi azza wa jalla na makru al-makhluqin. Katika lugha ya kawaida wanapotumia wenye Waarabu, almakru huwa isalu al-adha ila al-ghairi bi khufya, ni wewe kupeleka maudhi na mashambulizi kwa mwenzio hali ya kuwa unajificha, hutaki kuonekana. Hiyo ni makru katika lugha ya Kiarabu kwa namna inavyotumika. Lakini tulipozungumzia katika upande wa haki, yani kwa Allah tabaraka wa taala, hii kwake yeye inakuwa ni haqun wa adlun. Yeye yamkuru bidhalimina walfasiqina fayusil ilayhim aluquba min haythu la yash'uruna. Yeye Allah tabaraka wa taala anawapelekea madhalimu na mafasiki, anawafanyia vitimbwi, lakini vitimbwi hivi vya kheri kwao, kwa kuwapelekea adhabu katika hali ambao wasiotambua, na hii ni kwamba wenyewe wapate kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale waliyofanya. Dhalimu alijua haki akafanya anavyotaka yeye, fasiki amejua hii twaa akaiacha twaa akafanya mlo, yani katoka nje ya twaa. Kwa Allah tabaraka wa taala kabla hajamhukumu kumwingiza motoni, basi bado anamtengeneza arudi kwake kwa kumpelekea baadhi ya mambo ajitathmini arudi kwake.
Kwa hii kwa Allah inakuwa ni adlun minhu subhanahu wa ta'ala, yuhmadu alayhi, ni uadilifu kwake, na hapa kwake panasifiwa, ni pongezi kwake Allah, anashukuriwa Allah kwa hili, kwa sababu wewe mwanadamu utakapoweza kuletewa mtihani wa maradhi na wewe uko katika mazingira magumu ya kumwasi Allah, ikawa sababu ya kurejea kwa Allah na kumtambua Allah, kwa nini usimshukuru Allah tabaraka wa taala? Sasa hii ni kwa upande wa Allah tabaraka wa taala. Ama sasa tunapozungumzia kwa kiumbe kwenda kwa kiumbe mwenzake, hii ni kesi nyingine ambayo ndio tunaimalizia leo katika maudhui hii. Amma idha kana isalu al-adha ila al-ghairi bighairi haqqin, ama ikiwa ni kuwapeleka maudhi kwa mwenzio pasina haki yoyote, fahadha dhulmun, hii ni dhulma, wala yajuzu, wala haifai. Wa hadha huwa makru al-makhluqina, na hii ndio ile makru, khidaa, fitna, njama za wale viumbe dhidi ya viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Amma makru al-khaliqi, amma makru ya muumba mwenyewe Allah tabaraka wa taala jala wala, fahuwa mahmudu, hii ni yenye kusifiwa, li'annahu adlun wa qistun minhu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii kwake Allah ni adlun, ni uadilifu, wa qistun, na ni usawa na ni haki kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha farqu baina al-amrayni, na hapa ndo tunaona tofauti baina mambo mawili, baina makri llahi wa makri al-makhluqina, baina ya vitimbwi kwa upande wa Allah na vitimbwi kwa upande wa viumbe. Aya ya Qur'ani inasema hivi: wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru wa makara Allah. Makureish, miongoni mwa sababu za aya hizi kuteremka, walitengeneza mambo kwa siri ili wahakikishe kwamba wanamdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na hawezi tena kuwasili katika mji wa Madina, atabaki pale na kufia pale. Wakatoka vijana 12 wa makabila yote ya pale Maka, wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya kwamba akitoka hapa nadhuribu darbatan rajulin wahid, tunampiga pigo la mtu mmoja, yani mara moja sote tunamuua hapa. Kwa hiyo wao wameandaa njama, lakini wanazifanya kwa siri kubwa ili kuhakikisha kwamba hafanikiwi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa malengo yake aliyopanga, asiwaletee wao vitu ambavyo wao hawavitaki. Kwa hivyo wao walipanga njama mbaya dhidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wamakaru, wao walipanga njama mbaya, wa makara Allah, Allah naye akapangua njama hizo mbaya, akaziondoshelea mbali, akazitoa, akateua, akatoa nguvu kwa viumbe hawa ambao Allah ameumba. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akaandaa safari hiyo, hawajui, akatengeneza wanyama wapi watakutana. Halafu ndani ya kitanda kile ambacho mtume analia, akamwita Saidina Ali, njoo kae hapa, wao hawajui. Kwa hiyo ndio makara Allah, wao wanapanga jambo mbaya, Allah anapangua. Katoka Mtume salama kwa njia ile na wao wamekaa, Allah tabaraka wa taala akawapelekea usingizi, hawajui, wakasinzia wakalala. Mtume katoka hawamuoni, na akawasomea ayati katika sura Yasini, wakazidi kulala zaidi. Katoka hawamuoni, kafika alikofika, wao ndo wanashtuka, na kila wakishtuka wanaona kuna mtu kitandani, anajua bado hajaondoka huyu. Wamakaru, wao wamepanga njama, maudhi yamfikie kiumbe wa Mungu, lakini bila yeye kutambua. Lakini Allah naye akapangua njama zao hizo mbaya kwa kupelekea mambo ambayo yamewafanya wao washindwe kung'amua na kujua. Hatimaye wakabaki kujilaumu wenyewe, Hakuna lilofanikiwa. Naam, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Allah, kama wewe unajua, Allah anajua zaidi. Kama wewe unajua kupanga, Allah anajua kupanga zaidi. Hakuna lenye kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Islam, sisi namliku ma la yamliku ghairuna. Waislamu tunamiliki kitu ambacho sisi tuwamiliki. Twamiliki nguvu isiyodirikiwa, nguvu isiyowezekana. Tatizo mimi na wewe ni kweli sisi wa kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Panapothibiti watu wa kweli, basi huonekana ukweli huu na nguvu hii ya Allah tabaraka wa taala. Katika vita vya Badri, Badri al-Kubra, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani 17, Waislamu wakiwa ni kikundi cha watu wadogo sana, innahum kanu la shirdhimatan qalilin, walikuwa ni watu, ni kikundi cha watu wadogo sana. Makafiri ni wengi, wao ni kidogo, lakini kwa sababu wao wanaye Allah, hawana hofu, wanamtegemea Mola mtukufu, hawaangalii nguvu walikuwa nayo wao kama walivyokuwa wale wale. Wale ni wengi, wao ni kidogo. Wale pia wana maandalizi ya kutosha kuliko wao. Mbali na idadi ya watu kwa nyingi, lakini hata silaha wao wanazo nyingi kuliko hawa. Zile nyenzo za mapigano wao ziko vizuri zaidi kuliko hawa. Farasi wawili kwa farasi 200, wapi na wapi? Ngamia 70 kwa ngamia 700, wapi na wapi? Wewe uko chini kabisa, mwenzako yuko juu sana. Lakini mwenye ngamia 700 na ngamia na farasi 200, farasi 200, farasi wa medani wa kupigana vita, anapanda mtu farasi anakuja kufyetwa wewe kwa farasi, anatoka na kwenda, wewe una farasi wawili. Idadi yako wewe ni watu kidogo, 300 na kidogo, wenzako wanafika idadi yao zaidi ya 1000, wewe ni 300. Lakini Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya ukweli wao chini ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, walishinda vita ile kubwa kwa kuwaua makafiri 70 na kuwateka makafiri 70. Ushindi ulikuwa ni mkubwa sana, na ilikuwa ndio siku ambayo walidhoofu Makureshi kafiri siku hiyo. Tumewekewa kumbukumbu, mimi na wewe ukisoma Qur'ani mara zote, ukifika maeneo haya lazima ujiulize, lazima utulie. Laqad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, nyinyi mnayo alama na dalili kubwa, mnaye Allah tabaraka wa taala, pale ambapo makundi mawili yalipokutana kwa ajili ya mapigano. Fi'atun tuqatul fi sabilillah, kundi la mwanzo lilikuwa likipambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtume na wafuasi wake maswahaba. Wa ukhra, na kundi jingine kafiratun, hao walikuwa ni makafiri, wanapigana kwa ajili ya dunia yao, kumpiga mtu salama, wanataka dunia yao, na dunia si yao, ni ya Allah, lakini wako na dunia, dunia na wao. Amekuja kiumbe wa Allah kuwatoa kwenye giza kuleta kwenye nuru, wafaidike na ulimwengu wao, waipate akhera yao vizuri kwenye maisha milele. Wao wapinzani hawaitaki haki, wanatii nafsi zao, wakorofi hapa duniani, fujo kubwa duniani, watu wanapigania dunia yao, hawajui kwamba na wenyewe wewe ukimua mwenzio kwa sababu dunia yako, na wewe utakufa, na madhara utakumbana naye baada ya kufa ni makubwa zaidi baada ya kumwondosha mwenzio kwa sababu ya dunia hii. Hawa makafiri yaraunahum mithlaihim ra'ya al-aini, wanawaona hawa Waislamu mara mbili yao, wao wakiwa 1000 hawa 300, wao wanaona mara mbili ya wao. Ina maana wanaona Waislamu 2000, wakati wao Waislamu 300 na kidogo wanaona 2000. Yaraunahum mithlaihim ra'ya al-aini, hawaoni muono wa kulala kwa mtu kalala nao taa, jicho la kawaida. Na hapo hofu ndio ilipoanza kuingia kwao. Hii hawa wametuzidi sisi kumbe zaidi. Hawa wanamtegemea Allah.
Nyinyi mnategemea vitu. Ni tofauti kubwa baina ya hawa na hawa. Nguvu ya Allah haidirikiwi na wala haiwezekani, yeye ndo aliyeumba. Kipi kimshinde? Ulicho nacho huwezi kukifanyia kazi na kuleta madhara bila idhini ya Allah tabaraka wa taala, huwezi. Waislamu kutoka katika eneo la vita vya Tabuk, kipindi kigumu sana, ukame ulioenea katika nchi ya Madina, mvua hakuna, hali ngumu, uchumi mgumu, ndipo alipoamrisha watoke kwa sababu ya kusikia mapambano kwamba jamaa huko wameandaa vita Warumi kuja kupambana na sisi, na wanakuja. Na ilikuwa mwezi ambao si wa vita, mwezi wa Rajabu, haifai kupigana vita. Lakini akikuchokoza adui anakuja kuvamia, hujaambiwa wewe usitetee, usipigane, usiende kupiga, usiandae vita ndani ya miezi mitukufu. Lakini akitokezea mtu anakuja kutaka kuvamia, hapo kesi nyingine. Maka haifai kupigana vita, akitokezea mtu anakuja Maka kuvamia, huwezi kukaa kimya. Kwa hiyo Waislamu wakajiandaa kwenda kupambana na hawa watu. Wale walijiuliza masuala mengi sana. Tulitambua kwamba jamaa hawa kwa mazingira magumu waliokuwa na wao hawezi kutoka. Kwanza ukame mkubwa umewaandama, halafu wanyonge sana, watakuja vipi huku? Akashangaa watu wamekuja tena wana ari kweli kweli ya mapambano. Kuona hali ile tu basi makafiri wote wakarudi nyuma, wakasizi wakadisa pia. Waislamu wakarudi na baadhi ya ngawira ambazo maadui wamekimbia wameziacha bila mapambano, kwa faida kubwa wakarejea. Sasa wakati wanarejea wakaingia katika bonde moja, mchana jua kali, kuna miti mizuri yenye kivuli, wakafika pale kupumzika. Mtu Sama akakaa kwenye mti unaitwa Samura, mti huo mashallah una kivuli kizuri sana, mtu amebeba. Akakaa hapo, upanga wake akauniza juu ya mti, alala vizuri. Kumbe wale kule si kwamba wamekimbia, wamekimbia kwa maana wanatengeneza mazingira, tutawavizia vipi hawa? Katumwa shushu moja anakuja kuchunguza mazingira yakoje, akakuta wamelala watu wote wamepumzika. Sasa akatafuta kiongozi wao yuko wapi, kaona yule kule Nabii Muhammad salama. Katoka kaenda mpaka pale alipo. Kufika pale kachukua upanga. Wao wanachoamini upanga ndo kila kitu, silaha ndo kila kitu, wanavyoamini. Kwa hiyo kachukua upanga, tusema kashtuka. Kushtuka anawaita masahaba sogee. Yule bwana akamwambia Muhammad salama, may yamnauka minni, ni nani atakuzuia wewe na huu upanga? Alama ukitaka kujua huyu mtu anaye Allah ndani ya nafsi yake, panapotokezea mtihani mkubwa mithili ya huu mtihani, utamuona kitu gani kinachomtoka mwanzo. Hapa wewe jitathmini mara nyingi, na ndivyo ilivyo kwenye tatizo likitokezea jambo zito gumu hatari, basi watu utawaona kujua watu washirikina watazameni. Hata hivi sasa hivi tokezee mfano gari inapata ajali au mpira unapasuka ghafla moja, watu wanasemaje kwenye gari? Wanatamka maneno gani? Ujue watu ndivyo walivyo, mama, baba, kadha kadha. Lakini Mungu hayupo kabisa, hatajwi. Kuonyesha kwamba hivi ndivyo watu walivyo, washirikina watupu, hawamwamini Allah, anatakiwa kuaminiwa Allah. Kwa hivyo kwenye majanga kama haya, kinachotoka mwanzo ndicho kinachodhihirisha hivyo ulivyo wewe. Hata yule bibi aliambiwa innama sabru inda sadamatil ula, subira ni pale mwanzo. Umefikwa na tatizo, halafu pale unakuwa na reaction ya aina gani? Sio tayari ushaharibu kila kitu, mwisho kwa bado. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema Allah mayamnauka minni Allah, kaitamka kiasi mara tatu neno Allah. Allah imetoka moyoni, imeingia kwenye moyo wa yule jamaa adui yule alitumwa na makafiri wenziwe. Ilivyokwenda kwenye moyo wake ikamshtua. Nguvu jamani, nguvu za viumbe zote zinamilikiwa na nguvu yako ya roho ikoje. Na ndio maana mchawi akitaka kukuletea madhara wewe, hatua ya mwanzo anakutisha kupunguza nguvu zako za moyo.
Ghafla moja anaweza akaleta mazingira magumu ya ajabu ajabu, vitu vinapiga kelele, vitu nini, si vinanguruma, mara kapita nyoka, kapita nani, unatishika, ile hofu kila ikiingia, unapunguza nguvu ya roho yako. Hapo ndipo anapoweza kukudhuru. Umekosa nguvu ya roho, anakudhuru, anaipata password yako, rahisi kukudhuru. Akiwa madhubuti katika imani yako, roho yako, basi madhara kwake inakuwa ni kidogo au hakuna kabisa. Hawezi kuvaa moyo wako, hawezi kuvaa akili yako. Anaweza kabakia na maudhi hapa na pale tu kwenye mwili wako. Kafiri ule sasa, moyo wake ulipoingia oga ukatetemeka kwa maneno ya Allah iliyotoka kwa ikhlas kweli kweli, moyo wake umemjaa Allah tabaraka wa taala, mkono ukatetemeka. Tetemeka mkono tena, kuna nguvu tena hapo, upanga wote chini pa. Upanga ulivyoenda chini, mtu salama akauokota. Sasa anamgeuzia mwenziwe, anamwambia haya, sasa nimeukamata mimi, man yamnauka minni, nakuuliza wewe ndugu, nani atakuzuia wewe na mimi na upanga huu? Mwenziwe alitamka Allah, yeye atamka nini? Kalima yake ha ha kun khaira akhidhin, nisamee, kuwa mtu bora kuchukua upanga huu, utumie vizuri. Ina maana alikuwa haikuwa vizuri, alikuwa na dhamira mbaya. Kwa hiyo sasa dhamira yake mbaya ndiyo ile ile anamdhania mwenzie kwamba naye ana dhamira mbaya kama yeye. Kun khaira akhidhin, kuwa mwema kuchukua upanga huu, nisamee bwana. Uislamu nikuuliza wewe, hivi imetokezea hivi sasa, una adui yako mnapambana, ana silaha umepatua katika hali ya hatari, ghafla ukaikamata wewe silaha mkononi, halafu unamuelekezea, naambia nisamee, utamsamehe? Eh? Sasa malengo ya kafiri huyu na malengo ya Mtume Muhammad sallallahu ni tofauti. Malengo ya Mtume ndio yale kuntum khaira umma ukhrijat linnas, mmeletwa kwa maslaha ya watu, wasaidini watu wasiangamie, waokoke. Kwa hivyo Mtume sama alikuwa na fursa ya kumuua yule, kwa sababu amekuja kwa dhamira mbaya ya kumuua, lakini tatizo lilikuwepo, mlengo au muono na mtazamo wa Mtume salama na yule bwana ni tofauti. Kwa yeye ni kazi yake ni dai, kumfanya mtu amwelewe Allah asiingie motoni. Ni fursa hiyo, lakini iangalie, sio kila fursa itumike. Tumia kwa maslahi. Mtume katumia fursa ile kwa maslahi, hakumuua yule bwana kwamba aingie motoni. Anajua bwana huyu hajui, katumwa tu, hana imani ya kumjua Mola wa kweli. Anafanya kazi hii, anahangaika dunia yake apate chochote cha jio, katumwa tu basi ya Mungu. Kwa hivyo asaidiwe. Sawa, kama wewe unaniambia maneno hayo, na sasa nakuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, unashuhudia kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, unashuhudia hilo, nami ni mtume wake, unakubali hilo? Qala la, bwana akasema a, lakin uahiduka, na kuahidi wewe mjumbe wa Allah, alla uqatilaka, kuanzia sasa sitokupiga vita, wala akunu ma'alladhi yuqatilunaka, wala sitowasaidia wanaokupiga vita wewe, sitokupiga vita wewe na wala sitoka pamoja na wanaokupiga vita wewe. Hii na kuthibitisha kuanzia leo, sikupigi vita wala sitokuwa sambamba na wanaokupiga vita wewe kabisa, never and ever. Hilo nakuthibitishia. Maneno haya yanaashiria nini? Haya maneno yanaashiria nini? Bwana ameshakubali haki, kajua hii ni haki, na huyu mtu wa haki hawezi kupiga vita haki hata siku moja. Kwa hiyo amerudi, amekubali, lakini kilichoonekana pale ameshindwa kutamka yale eti kwa sababu kanyoshewa upanga. Hilo ndo limekuwa gumu kwake, kwa sababu alipoachiwa fakhalla sabilahu, msema akamwachia ende zake, yule bwana kaenda zake. Alipofika kwa wenzie huko akamwambia, jamani nye, jiitukum min indi khairi nas, nimekujieni kutoka kwa mtu aliyekuwa bora kuliko watu wote. Maana yake nini? Na kutoka huko huyo mtu ni bora kuliko watu wote, nyinyi hamna maana kuliko huyo. Amekubali.
Amesalim amri. Muamala aliyofanywa na Mtume salama, amemuelewa Mtume ana lengo gani. Nilikuwa nimuue mimi na kabisa, lakini subhanallah nimeshindwa kumuua. Yeye ndo kabisa nafasi yake animalize, yeye na watu wake wote wamezunga pale, aniue tu animalize. Kaniachia na kanitamkisha nimekataa, nenda zako. Huyu kiumbe mwingine si kiumbe wa kawaida. Hiyo ilimpen ikamfanya yeye asilimu, na si yeye tu, na watu wake wakasilimu, kwa sababu huyu alikuwa ni mkubwa. Huyu ndio Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, lau kama tunafanya dawa kweli kwa ajili ya Allah, tusingelikuwa hivi tulivyo. Lakini tunafanya dawa kwa maslahi, tunafanya dawa kwa sababu ya nafsi, tunafanya dawa kwa sababu ya kumiteni hadhi na heshima ya mtu au watu fulani. Hili daima tutakosa ikhlasi ya kweli, tutafanya kwa maslahi zaidi kuliko dini yenyewe. Hatuangalie hapa dini inataka nini, tutaangalia wewe unataka nini. Tumeona nafasi ya mtume katika umma, amesamehe si kwa ajili nyingine, kasamehe kwa sababu ya maslahi. La ilaha illa Allah, kwa maslahi haya. Je, Muislamu upo tayari kuliacha jambo kwa ajili ya Allah kama hivyo alifanya Mtume? Sawa. Inataka uelewa, inataka imani, inataka nguvu. Bila hivyo hatuwezi kwenda. Huyu ndiye Mtume Muhammad salama, na yeye ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumekatoka pale Maka, haja zake Madina bila wasiwasi wote, hakuna kilichomdhuru, kwa sababu maadui walipanga njama, lakini Allah akapangua njama zao kwa kupeleka vitu kupitia wanadamu hao hao na mengine kinyume na wanadamu. Almuhimu, wakakosa nguvu makafiri, wakaemewa, wakashindwa, wakaacha, mtume akafanikiwa. Ndiyo ni makuru ya Allah hii. Ama viumbe wao kumpelekea mtu maudhi kwa dhulma tu, hakuna jambo lolote lile. Ama Allah yeye anakuletea maudhi, anakuletea mwongozo, anakupa tabu ili usifanikiwe kwa maslahi yako mwenyewe, kwa sababu lau ungefanikiwa kuzuia mtume kufika Madina, wewe una dhambi kubwa sana kupita kiasi, lakini Allah hataka ufike kule, anakuzia mazingira upate radhi zake. Kwa anasema hadha min babil jazaa lahum, hii au huu ni mlango wa malipo kwa ajili ya wao. Fahuwa laysa dhulman minhu subhanahu wa ta'ala, kwa yeye hana dhulma. Fahuwa laysa dhulman minhu subhanahu wa ta'ala, hii si dhulma kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inama huwa murattabun ala makrihim, hii imepangwa kwa mujibu wa vitimbi vyao ambavyo wanafanya wao. Makaru, wamepanga njama mbaya. Wa makara Allah, Allah akapangua bihim, kwa wao, uqubatan lahum, kama ni adhabu kwa wao ili wapate kurejea. Wa hadha adlun minhu subhanahu wa ta'ala, na huu ni uadilifu kwake Allah tabaraka wa ta'ala. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja hivi, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli janna, atafanya matendo ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, mpaka ma yakunu, itakuwa bainahu, baina yake, wa baina, na baina ya pepo, dhiraa, itakuwa ni dhiraa tu. Fayasbiku alayhi alkitabu, kitamgulia kitabu, fayamal bi'amali ahli nari, atafanya matendo ya watu motoni, fayadkhuluha. Inna ahadakum, hadithi ndefu hii. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli janna, atafanya matendo ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, mpaka itakuwa ma una masdaria si manafi, mpaka itakuwa baina yake yeye na baina ya pepo dhiraa, itakuwa ni dhiraa tu kuingia peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, kinamtangulia yeye kitabu, yani maandiko. Fayamal biamali ahli nari, atafanya matendo ya watu motoni. Fayadkhuluha, anaingia motoni baada ya kuingia wapi? Peponi. Subhanallah. Kafanya matendo mengi mengi kiasi ambacho baina na pepo ni dhiraa tu, lakini hapo hapo mambo atageuka, atafanya matendo ya watu wa motoni, anakuja kuingia motoni dakika za mwisho kabisa.
Yadkhulu nara, anaingia motoni, bisababi annahu, kwa sababu yeye amila biamali ahli nari, amefanya matendo ya watu wa motoni. Wal jazau, na malipo, murattabun ala amali, yamepangwa kwa mujibu wa matendo aliyofanya mwenyewe. Walamma kanat khatimatu, na ilivyokuwa mwisho wake, annahu ya'malu amala ahli nari, kwamba amefanya matendo ya watu wa motoni, dakhala nara, basi ameingia motoni. Wal aks, na kinyume chake sasa, inna ahadakum, akamoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli nari, atafanya matendo ya watu wa motoni, hatta ma yakunu bainahu bainaha, mpaka itakuwa baina yake na baina yao moto dhiraa tu, fayasbiku alayhi kitabu, kitabu au maandiko yatamtangulia yeye. Fayamal bi'amali ahli janna, atafanya matendo ya watu wa peponi, fayadkhuluha, ataingia peponi. Yadkhuluha, anaingia peponi, bianau, kwa sababu yeye amila biamali ahli aljanna, amefanya matendo ya watu wa peponi. Wa mata alaihi, na akafa hali ya kuwa anaye matendo hayo ya watu wa peponi. Fannaru la tadkhulu illa biamalin, motoni huingia kwa matendo, asbabu ni matendo. Wal jannatu, na pepo, la tadkhulu illa biamalin, na peponi huingia kwa sababu ya vitendo. Wal a'malu bil khawatimi, na matendo tunaangalia hatima, mwisho wake unamaliza vipi. Hadithi hii Waislamu, wakati tunaidurusu katika kitabu ambacho amekiandika mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa sana Al-Imam Nawawi rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a, ndani ya mlango maalum, kila unayemsomea mwenye rutuba ya imani basi hakika anakuwa mnyonge sana. Nilitoa hotuba siku moja na nikasoma hadithi hii kwa maudhui nilikuwa nikizungumza. Baada ya hutuba watu wawili watatu walinifuata akasema, mwalimu, mimi bado sijafahamu hivyo, mimi hapa nilipo naona nishakuwa mnyonge, hata sijui nifanye nini. Naona bora niwepo tu kwa namna ulivyozungumza, naona mimi sijui ni maanake mimi sijielewi, maanake haya yote tunayofanya itakuwaje? Kwa sababu hadithi imeonyesha wazi kuna mtu atafanya matendo baina yeye na pepo ni dhiraa, mwisho wa siku anaingia motoni, na kuna mtu atafanya matendo baina yeye na moto ni dhiraa, mwisho wa siku anaingia peponi. Sasa hii imeniwia gumu sana, nifanyeje mie? Kaambia mwalimu, kama umefahamu vizuri basi sasa unatakiwa ukae sawa. Mafunzo makuu ya hadithi hii, fal insanu mahma kana la yaghtar, mwanadamu vyovyote atakavyokuwa, awe tajiri kiasi gani, awe na elimu kiasi gani, awe na cheo kiasi gani, asije akafika pahala akajidanganya akaghururika na hiyo nafasi aliyokuwa nayo. Wewe usifanye kheri sana ukaghururika, kwa wewe ndo basi wewe ushafanikiwa. Hapana, usifike daraja hiyo. Kiburi si chako. Kama leo tunaghurika sana vitu vidogo sana. Unaweza kumwona mtu mashallah amehifadhi Qur'an juzu 30, kheri anaifanya sana mashallah sana. Sasa shetani humchezea akaghururika, akaona kwa haya aliyofanya haya, wengine wote sio wapumbavu tu, hawana maana, akawadharau. Ukiingia mlango huu umempa nafasi Ibilisi kuchezea. Kila ukisogea ujue Ibilisi ndiye anakutaka wewe kuliko mwingine yote. Bora mtu wa chini atakuwa hana nguvu zaidi kuliko mtu wa juu. Yaani wewe kila ukisogea karibu na Mungu ujue kwamba Ibilisi ndiye anataka kusogelea kweli kweli. Wewe ndo anayekutaka. Akikubomoa wewe, kabomoa asilimia kubwa ya Uislamu kuliko mtu ambaye wa chini wa kawaida hamwachi. Kwa hiyo usighururike, usidanganyike, usijione kwamba wewe ndo basi, usiingie kibri, usiingie ujubu, usiingie majivuno kwa nafasi uliyokuwa nayo, bali jione ndo kwanza huna kitu. Vunja kibri.
Vunja kujiona kama najua sana na hadithi mitatu na aya nyingi nazo kwa wewe watu wote sio la. Hii ndio maana ya hadithi hii. Daima dawama unatakiwa uwe karibu na Allah Subhanahu, umuombe thabati, ulie kwake. Ukimwona mtu katika mazingira magumu ambayo anaonekana anamwasi Mungu, usifurahie kuangamia, umia na yeye, muombe dua kwa Allah. Lakini wewe unamwona mwenzako anateketea, anaangamia, ndio kwa zao unafurahia na unazidi kumtengenezea mizengo azidi kuangamia zaidi, wewe upate kuokoka. Wewe kakwambia nani? Hapo ndipo unapodanganyika. Wengi wengi wale wanaoonekana sasa wanaelekea kwenye dini mashallah, basi hudanganyika katika kipengele kama hichi, mwisho wa siku mtu akaporomoka kuliko aliyoporomoka chini. Faniyadhu billahi min dhalik. Tusighurike wanadamu. Kila ukiwa karibu na Mungu unajitahidi kusoma, kusali na mengine mengi. Shekhe, kun mutawadhian hakadha kana alayhi salatu wasalam. Na ndivyo ilikuwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu alijifahari akajiona akaona yeye ni bora kuliko mwingine. Hakuna. Ubora wampe watu, sio ajipe yeye. Daima amekuwa akijishusha. Wewe kidogo tutakao juu, ukifanywa kidogo tunakasirika. La, usifanye hivyo bwana wewe. Kwa hiyo usighururike. Ndio maana hapa nasema shekhe, fala yaktaru al-insanu bisalahihi wa istiqamatihi, asidanganyike mwanadamu eti kwa sababu ametengenia iko vizuri na ana msimamo vizuri katika dini, akadanganyika kwa hili, akaanza kujiamini, akaanza kujiachia. Asiingie huko. Wa yaamanu minazaighi, hapo sasa akaanza kujiaminisha na kupotoka, mimi anakusipotoke hapa hapa nilipofikia mie, mashallah mimi mtu apeponi. Anajipa matumaini kama hayo. Kam zagha min mu'minin wa min muslimin wa min alimin, wangapi wamepotea, kwa maana wameacha njia sahihi. Zagha, kaacha njia sahihi na njia nyingine. Wangapi miongoni mwa waumini, Waislamu na wasomi, wangapi? Allah jalla wa ala, Allah mtukufu aliyekuwa juu, azaqahum, amewachia kupotea. Lama hasala minhum ma hasala min almukhalafati, yalipotokea kwa upande wao mino mambo yalikuwa mukhalafati, yalikuwa kinyume na sheria, anayafanya mambo yametokeza mambo haya kayafanya kapotea. Sababu kubwa ni ile ghurur, ameghururika, kadanganyika na khaira anazifanya yeye, kaona yeye ndo basi ashafika. Nafasi hiyo ameitumia Ibilisi akapitia mlango huo akamuondoa katika lengo na target. Fala yaamanu linsanu, basi asijiaminishe mwanadamu ala nafsi, kwa nafsi yake, wayuzaki nafsahu, akaitakasa nafsi yake, kaona yeye ameshafika. Tuelewe jamani, al-insanu, mwanadamu, mahma hawala almasir, vyovyote atakapofika daraja yake, falan yasila ilkamali, kamwe hataufikia ukamilifu. Yeye bado ana kasoro tu, ana mapungufu tu. Alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Allah peke yake. Mwanadamu hiyo sifa hanayo. Kwa hivyo usifike pahala ukajitakasa kwa sababu ya wingi wa ibada, unasoma Qur'ani sana, unafunga sana, unatoa sadaka sana, ukasema mimi hapa sasa sina wasiwasi. Subhanallah. Wema waliotangulia maswahaba, mchukue Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, anabashiriwa pepo, anaelezwa na mtu sema Allah kadha, mimi siaminishi, hata nikitia unyao mmoja basi bado siaminisha, mimi bado ni mhitaji mkubwa sana. Wewe una tabia ishara njema huna ya mtu, huna jeuri ya nini bwana, kiburi cha nini kuja na wewe ndio bora kuliko watu wote? Tena unasema wakinya kipana, mimi nachoumia zaidi Waislamu. Wallahi Muislamu anafika pahala ambaye jamii inamtegemea, anatoa maneno ya kupwa na kujaa matusi kuambia wenziwe eti tu kwa sababu yeye yuko vizuri katika imani. Kwambia nani bwana? Hiyo sio njia sahihi bwana. Waliopita wewe waliotangulia, hakuna hata mmoja alifika pahala akaghurika yeye akaona yeye kashafika, wengine wote bado. Bakisha bado mwanadamu, bado unaishi, hujui hatima yako itakuwaje. Kwa hiyo jaribu tu kuwatengenezea mazingira wenzio. Unaona haiko sawa, muelekeze. Naona uchungu, namwambie kwa Allah, umia. Kwa nini aongoke huyu bwana? Anayeongoza ni Allah, si wewe. Anayejua siri ya mja ni Allah, si wewe. Wewe hapo hujitambui, utakufaje? Hujitambui, maskini ya Mungu. Vipi leo unashindwa kumjengia mwenzako dhana nzuri?
Fala ya'manu al-insanu ala nafsihi wa yuzakki nafsahu, mwanadamu asijiaminishe kwa nafsi yake na akaitakasa nafsi yake. Tunashuhudia tuna mifano mingi sana katika ulimwengu wa sasa. Wangapi walikuwa juu kweli kweli, lakini mwisho wa siku unaona wako chini sana. Subhanallah, tunaona. Kwa hivyo mwanadamu kwa makini sana katika mazingira kama hayo. Asema Sheikh, fala ya'man minazaighi, asijiaminishe na kupotoka, akaona yapotoke tena iko sawa. Wa yukhalitu al-ashrara, ikawa sababu yeye na asichanganyike na watu waovu, akaona mimi sina wasiwasi bwana, mimi niko vizuri. Wayastami ilayhim, akawa anatega masikio kuwasikiliza wao. Wayandhuru fil fitani, na akawa na yuko makini sana kwenye mambo ya fitna yenye kumtoa mtu katika imani, mambo ya shubuhati, maovu. Mimi sina wasiwasi bwana, mimi niko vizuri bwana. Ikawa saa zote amekaa na walevi, saa zote na watu wa bangi, saa zote na wale weziwezi. Mimi sina wasiwasi bwana wewe. Maskini ya Mungu, kupitia mazingira haya na yeye anaingia huko kidogo, no. Mwisho wa siku anaingia total. La ya'manu ala nafsihi, kabisa kabisa asijiaminishe kwa nafsi yake. Kinachopelekea ni kule kujiaminisha, akajiacha, mwisho wa siku sasa mambo yakabadilika. Hadithi al-Qudsi, qulubul ibadi, nyoyo za waja, baina usbu'ain min asabi rahmani, baina vidole viwili katika vidole vya Allah mwingi wa rehema, Allah jalla wa ala. La ya'manu ala nafsihi, asijiaminishe katika nafsi yake. Ukallibuha kaifa asha, nageuza geuza ninapotaka mimi. Hadithi inamalizia hivyo. La ya'manu ala nafsihi, kwa mwanadamu asijiaminishe dhidi nafsi yake. Wal khalilu Ibrahim alayhi salatu wasalam yaqulu, anasema Allah anasema ala lisani Ibrahim, Rabbi wajnubni wa bani an na'budu al-asnama, e Rabbi, niepushe mimi na kizazi changu tusiabudu masanamu. Mtume wa Allah yuko vizuri kidaraja, kasifiwa abul anbiya bil imani, lakini anasema wajunubni wa bani an na'budu al-asnama, ya Rabbi niepushe mimi na kizazi changu kuabudia masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathira minan nasi, ya Rabbi, haya masanamu yamewapoteza wengi miongoni mwa watu, tuepushe. Anaomba ikhlasi kubwa sana, mtu aliyekuwa daraja yake kubwa. Kwa nini afanye hivyo? Mwanadamu asijiaminishe hata kidogo. Fal insan, basi mwanadamu, la yamanu ala nafsihi alfitna wa su'il khatima, asijiaminishe kwa nafsi yake kwa fitna, yani mambo yenye kumtoa mtu katika imani, wa su'il khatima, na mwisho mbaya, asijiaminishe. Walau kana min aslahi nasi, hata kama huyu bwana ni katika watu wema waliotengenea katika watu, bado asijiaminishe kabisa, asijione hivi alivyo, kana ashafika. Wala yaqnatu min rahmatillahi, wala asikate tamaa katika rehma za Allah. Walau kana min akthari nasi, hata kama mtu ni miongoni mwa watu waliokufuru zaidi kuliko watu wote, basi bado naye pia asikate tamaa akasema basi mimi ndo nishangamia. Bado ana nafasi, asiache, ajikurubishe kwa Allah, arudi, atubu. Faqad yamunnu Allahu alayhi bitauba, kwa mujibu wa hadithi hiyo, huenda Allah tabaraka wa taala akampa neema ya tauba, akamneemesha toba huyo. Fayamutu ala alislami, akafa hali yakuwa ni Muislamu. Fayadkhulu jannata, akaingia peponi. Liannahu, kwa sababu yeye maadama ala qaidi alhaya, madhali tu yungali katika kipingu ya maisha, bado yuko katika hai, uhai, qaidi alhaya. Kaifa hal hayu abuka? Naam, abi ala qaidi alhaya, baba yangu bado yupo katika uhai. Madhali yeye yupo katika pingu ya maisha, yupo katika maisha, yani bado yuko hai, yuko hapa duniani. Fa innahu mu'arradun lihadha, yeye hayo yote yanaweza yakamtokezea. Fa innahu mu'arradun lihadha, yeye yanaweza yakamtokezea haya, akaingia katika kheri na akafanikiwa. Wa hadha, kwa ajili hii, fal a'malu bil khawatimi, matendo ni kwa kuzingatia mwisho wake. Wa hadha, anafunga sasa na hili, fal a'malu bil khawatimi, matendo ni mwisho wake. Ufanye nini mwanzo? Lazima unamaliza vipi? Ingawa kila ukijiandaa mapema ni sababu, lakini kuwa makini sana, unamalizaje mwisho? Kila unapojiandaa na ukawa karibu na Allah, Wakamwomba sana Allah tabaraka wa taala. Basi kikubwa tu usighururike na hivyo ulivyo, usidanganyike na hivyo ulivyo, kwa wewe huna wasiwasi, ushafika, hupotoki tena, pepo ni yako na wewe ndio mwenye pepo. Ukifikia kiwango hicho, shekhe, mtihani mkubwa. Fanayadhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo inshallah. Tufike hapo mashekhe inshallah. Tutaendelea na darasa yetu katika wiki inayokuja katika kipengele kilichobakia katika mlango huu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair. Sana Sheikh. Kwanza nikwambie kwamba ni visa vile tofauti. Huyu ni Uthman ibn Affan, na hayo kweli imetokezea, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kama ninavyozungumza. Na hichi ni kisa kingine, hichi ndani ya vita vya Tabuk. Huyu alikuwa kamvamia Madina, hawa wamekwenda katika vita vya Tabuk njiani huko. Kwa hiyo ni visa vili tofauti. Yaani mmoja katika vitu ambavyo Sheikh naomba nitie zaidi mkazo hapa. Sisi tunamwangalia Mtume sema katika upande mmoja tu, upande wa ibadati. Lakini tumwangalie katika engo zote katika maisha ya wanadamu. Sisi kama tutamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli kweli katika maisha yetu, sisi ni watu wengine katika ulimwengu huu. Lakini tunamfahamu engo moja, huku kwingine hatumuelewi. Mmempa chakula yule, washamdhibiti maalim, hana vya kufanya, na yule amekuja pale kama alivyokuwa huyu, yeye ametumwa na mtumishi kwa lengo maalum, na anaona huyu anamwona adui, shatiwa fitna kwamba huyu ni adui. Kwa hiyo hakuna hajui haki, masababu yeye anajua kwamba huyu ni adui tu. Kwa hiyo amekuja kwa lengo la kumaliza adui, basi khalas. Kwa hiyo alipokuwa ashadhibitiwa, mshampa chakula, aone kama sisi si watu wa shari, sio watu wa kheri, tunamtakia kheri, ajui. Na huku analinganiwa, kwa sababu wewe kumpa chakula ni haki binadamu. Hata mtu akifungwa jela hapewi chakula? Anapewa chakula kwa sababu ndo kafungwa, ndo binadamu ile anapewa chakula, na huku mambo yanaendelea, adhabu nyingine. Kwa hiyo ni insafu na uadilifu na uoni mkubwa sana ambao Mtume alikuwa nao, na masahaba wakawiga na wakaufuata na wakafanikiwa sana katika ulimwengu huu, tofauti na sisi tulivyo leo. Wewe chukulia mfano mmoja tu, Bedui ametoka zake huku aliko, kaingia katika eneo la ambalo Mtume na masahaba wamekaa msikitini, kaanza kukojoa pale msikitini. Kitendo cha kukojoa kile, maswahaba haraka haraka wakaenda kumzuia, na huku anamfokea yule bwana. Sasa ndani sote tunaamini kwamba mtu akianza kutaka kutoa haja yake ndogo inazuilika, ni ngumu, kwa hiyo itakuwa bado. Kwa hiyo kitendo kile Mtume sana pale pale akawazuia, muacheni huyo. Bila shaka Mtume na maswahaba wote wanaamini kwamba msikiti ni sehemu tukufu, hataki mkojo na mkojo ni najisi, wanaamini hivyo wote. Lakini namna ya tatizo lile lilivyo na kuliondoa walitofautiana. Kuna kitu wanaita ABC, ABC, ABC. A manake attitude, mtazamo na muono aliyokuwa Mtume na wale bedui na wale maswahaba ni tofauti. Bedui yeye anavyoona, anapotazama sivyo anavyotazama hawa. Lakini pia mtazamo alikuwa na Mtume na maswahaba kwa tatizo lile lilikuwa ni tofauti. B, behavior, tabia za Yahudi yule, za ule sura bedui yule, na tabia za hawa maswahaba ni tofauti. Tabia zake zile ndio hizo za kibedui bedui. Yeye anaona kila anapokwenda fanya nini? Hakojoe tu, hana tatizo lolote, ndio mazingira ndio alikuwa nayo. Lakini ukiangalia ile context, mazingira yale ya msikiti na mazingira ya bedui, yeye anaona kila kitu, kila eneo ni sawa sawa tu, kwa sababu msikiti hajui hajui. Sasa mazingira haya bedui alikuwa hajui. Sasa maswahaba katika kuliendea ile kosa hawakuangalia haya mazingira. Halafu wanasema wataalamu, madhara yakusanyika zaidi ya moja, basi lile uko jepesi ndilo ambalo hufanywa jepesi yote madhara, lakini kwa sababu kumwachia kukojoa ni dhara, lakini kumzuia asikojoe ni madhara makubwa. Sasa kwa hiyo bora tumwachie akojoe pale pale kuliko kumwachia akaeneza mkojo msikiti mzima. Kwa hiyo Mtume alipomwambia acheni, wali sita hawakumfuata. Bwana akamaliza haja yake ndogo. Baada ya kumaliza tu basi Mtume akawahimiza masahaba, chukueni ndoo ya maji mkamwage sehemu husika. Walivomwaga tu ile sehemu ile, yule bwana bedui akashangaa sana. Kiumbe wa ajabu huyu, kazuia watu wasinivamie, hawajanivamia, wametulia, wametii. Kawaamrisha chukueni maji, wakachukua wakaja kamwaga katika sehemu yangu. Da! Kanitetea nisivamiwe na bado na haja yangu imesafishwa na wao. Akainua mikono, ya Rabbi irhamni wa Muhammadan wala tarhamina ahadan, nirehemu mimi na Muhammad tu, wengine wote hawastahili kuingia katika rehema hii. Anazungumza maneno hayo. Kafiri yule alikuwa hajasilimu wakati huo. Kitendo kile ni wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake walitofautiana hivi ninavyotakiwa kiongozi. Muono wake yeye na wale kwa muda ule ilikuwa ni tofauti katika kuonyesha ile tatizo, lakini ikawafundisha na wakasoma wakafahamu kwa njia ya matendo kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa iwe. Je, Waislamu kama tunaishi kwa mtaratibu kama huu katika maisha sisi na jamii tulikuwa nayo, tutakuwa wapi sasa? Eh? Allah tuongoze katika hilo inshallah. Naam, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.